Hiyo ni ganja unatia kwenye pua.
Hii natia ni dawa ya bababu ya asili ya kutuchunga, kutuprotéger mwaizi manyumba.
This is MPC Radio.
You are listening to MPC Radio.
Hii ni MPC Radio.
Majina naitwa Huseni Kashindi, jina maarufu naitwa Baba Kaila.
Wewe ni mkaji wa
Mimi ni mkaji wa hii aveni hapa, aveni Mizilma.
Leo tunakutana hapa, maji iko mingi, tuambie leo mnaishi maisha gani?
Ambo leo kwa tunashangaa, hii yote Mungu ndio alipenda na yote Mungu ndio alipanga. Maji tulikuwa tunaangalia kule maveni Kitundu na aveni Kivu ndio ilikuwa inaishia. Afu si kwa mshangao tunashangaa kuona leo tunaamkia leo, yani desert maji inatuandama Kasenga yote hivi, ishakuwa Kasenga yote. No.
Na matatizo ni gani ambayo tayari, je, kuna vitu ambavyo vimepotea?
Matatizo ni kusema mifereji madogo, mifereji yenyewe iko ovyo. No. Serikali inatuachia sana, mifereji iko ovyo, hawapasuli mifereji, yaani unajikutanisha maji kamfereji ni kadogo yani tuseme pesere, sijui niseme aje. Afu unakutanisha maji inapanda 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 kupanda inajimwaga nje sasa.
Na vitu gani tayari ambavyo mmepoteza?
Vitu tumepoteza, yani maduka imeomba, vitu viko ndani yote imeenda na maji. Kama vile mimi kwanza duka yangu hii hapa hivi nimeshapoteza, yani nimeshapoteza zaidi ya $50 napotea humo, vitu tu vinanipotelea kwanza kwangu.
Na unaweza lomba kitu gani kwa serikali?
Mimi kama serikali kusema inilipe vitu venye vilipotea sijui kama inawezekana, lakini kenaomba tu watusaidie watu wenye waliangukiwa na manyumba tu, wawasaidie kuwaletea vitu kama mabashe na manjanja na mamiti, wajenge hata manyumba mamiti hasa ama manyumba mabashe basi. Haya.
Kwa majina naitwa mwananchi Papa Karl Baudouin, majina maarufu Karl Baudouin le Français.
Hivi tunakutana hapa Kasenga, tunaona barabara inafungiwa. Tuambie ni kitu gani ambacho kimesababisha mfunge barabara?
Kwa kweli kama unaona umati ya watu kwenye barabara ni kufatana na maji imezunguka vile yote ya Uvira na kubomoa manyumba na kuua watu. Sasa tunaomba Rais Tshisekedi na delegation yake yenye alituma pa Uvira, tunaona ni waaventurier. Tumesikia rais ametuma pesa, wadepute wametoa pesa 22,000, wadepute wametoa $22,000.
Wadepute wametuma $20,000.
$20,000. Ile $20,000 tuliwaza kama itapokuja italuma mashini kutoka Bujumbura wala kusikleri. Zile pesa hatujue kwenye ziko. Sasa wananchi wamelalamika kusema kwamba tufunge barabara juu tupate suluhisho. Tunaomba hao wa ministre wenye wako hapa wasibakie na kula raha kule ku hoteli ya Kantitima, wakuje na pesa yenye Rais Tshisekedi aliwapatia, waende kualue mashini Bujumbura, wakuje kufungula Riviere Mulongwe na Riviere Kavimvira na Riviere Kalimabenge.
Mzee Kalbodwe, tuambie kitu gani, vitu gani tayari ambavyo vimepotea katika maji haya?
Vitu vimepotea ndani ya maji haya. Kitu ya kwanza, watu wamekufa, zaidi ya watu 500 tayari wamekufa. Pili, nyumba zimebomoka. Tatu, mabarabara zote zimebomoka. Ine, kwa isa watu wako kwenye masomo hawapati chakula, hawapati maji, hawana nafasi ya kulala. Tunaomba msaada kwa serikali.
Kijana, na wewe tunakutana hapa, tuambie majina yako ni nani?
Mimi naitwa Saidi ya Basekanya Tresor.
Na wewe uko kwenye umati wa watu ambao wamefunga barabara, ni kitu gani ambacho kimetokea?
Hii kitu ambacho kinatokea, mimi nitakosoa maneno Kalbodo alisema. Sisi tunasema hivi kama raia wa Kasenga na Mulongwe, kusema ile delegation ilikuya Kusema kupita hapa kama hakuna mashini juu ku MONUSCO kwa mashini na MONUSCO kwa taarifa yetu. Sasa bakie na mashini, kusema ile mashini kusema kufika hapa ndio tutawafungulia njia. Bila zile mashini sisi hatutawafungulia njia. Njoo neno yangu hii.
Leo niko lala masomo.
Hii kwanza unatia mpua ni kitu gani?
Hii kitu natia mpua ni alama kuonesha hasira ya kuona gisi shie tunateseka na tunahangaika na ebo viko tukule mabula yabo viko wanakula vya kwabo.
Je, hiyo ni ganja unatia kwenye pua?
Hii natia ni dawa ya bababu ya asili ya kutuchunga kutuproteje mwaizi manyumba. Shie gisi tunaomba batusaidie nafasi ya kulala na gisi tutaishi. Chakula tunahangaika kukula ni matatizo, maji, mawese, batu kolereta tukamata tena. Juu tunajikutanisha tuko batu bengi fasi moya. Kumbe ile delegation yalikuya iteremuke shute karibisha, lakini bakuye na solution ya kutembea na migulu ya kupita mkila aveni yenye lipata majeraha.
Asante sana.
This is MPC Radio.
You are listening to MPC Radio.
Hii ni MPC Radio.